Kuna msemo wa Waswahili unasema, wawili wakigombana shika jembe ukalime, wakipatana chukua kapu ukavune. Yani usijihusishe kabisa na maugomvi ya watu wawili, hasa wapendanao, kwa sababu kuna vitu vingi vinavyoweza kusababisha vikarudisha kwa pamoja, na kisha wewe baadaye kuonekana kama ni mtu ambaye usiyekuwa na maana ama ni mtu ambaye haujitambui kwa 100% kwa sababu tu ya hivyo ambavyo unaweza ukavifanya. Ni kwa uchache tu niweza kwa kutolea mfano hai kwa kile ambacho kinaendelea. Hivi karibuni kulikuwa na mdahalo mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wakimsihi Shakib ambaye ni mume wa Zari achane kabisa na Zari kwa sababu Zari ni kama amemkosea heshima hivi hadharani. Ikumbukwe mara tu baada ya Diamond Platnumz kwenda kwenye ile sherehe ama kumbukizi ya kuzaliwa mtoto wake wa kwanza Tiffah kama surprise, haikuwa taarifa rasmi kwa Shakib kama mchizi ataenda kwenye hiyo sherehe, lakini baadaye mambo yakawa ni mengi. Zari akaja kwenye mtandao wa kijamii na kuanza kumdhalilisha kwa kwamba hana kipato ambacho anaweka mezani, kwa hiyo hapaswi kutoa hoja nyingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz kusogea kwenye familia ile na vitu vingine ambavyo kama hivyo. So baada ya hapo Zari ni kama ameshusha mapanga chini na kuona hapana, haikupaswa kwenda kwenye mtiririko huo, hivyo alikwea pipa mpaka nchini Uganda kwenda kumwomba radhi mume wake, na Shakib hakuwa na baya bana, yaliweza kumsamehe 100% na akasema kwamba mrudishe tabasamu lake langu kama kawaida, kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kaathiri mahusiano yetu. So ni kama Shakib anampenda sana Zari, kwa hiyo chochote ambacho kilikuwa kinafanyika ni Zari kama alikuwa anajua tu udhaifu wake ni wapi na atajirudi tu. Wapo wanahisi ya kwamba Shakib labda yuko kwa Zari kwa sababu ya pesa na mengineo mengi sana, lakini sijajua kwa upande wako ambao unasikiliza, ingetokea scenario design hiyo kwamba mpenzi wako ameweza kujitokeza hadharani na kuweza kuongea maneno mengi sana kuhusu wewe, ungemsamehe? Nataka kuna maoni yako kwenye sehemu ya comment section hapo, lakini kumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii ili wa kwanza kupata habari mbalimbali zinazohusu burudani ndani na nje ya mipaka Tanzania. Bye bye.